Nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wapendwa taifa la Mungu, leo ni siku maalum sana katika parokia hii ya Ununio, kutokana na tendo tunalolifanya la kutabaruku kanisa hili la parokia. Neno kutabaruku si neno la mazoea, ni neno maalum kabisa ambalo linadokeza tendo la kipekee la kubariki kwa baraka ya pekee, ya kutenga, ya kuweka kitu kuwa maalum kwa yale yanayomhusu Mungu na watu wake. Kwa hiyo kwa kulitabaruku kanisa hili tunalitenga, tunaliweka kuwa maalum kwa maadhimisho yanayomhusu Mungu, kwa maadhimisho ya watu wa Mungu. Kwa hiyo baada ya kutabarukiwa, kanisa hili halitakuwa tena mahali ambapo yatafanyika mambo ya mazoea. Litabaki patakatifu pa Mungu, patakatifu pa watu wa Mungu. Neno la Mungu tulilosikia katika adhimisho hili linatuongoza na kutuangaza katika hayo tunayoadhimisha. Katika somo la kwanza kutoka kitabu cha Kutoka tumesikia habari za Yakobo. Kwa kweli ni Yakobo aliye katika matatizo, Yakobo anayekimbia. Alikuwa anamkimbia ndugu yake Esau kwa kuwa alichukua urithi wa kaka yake. Kaka yake alichukizwa na tendo hilo. Kwa hiyo Yakobo akaogopa kwamba inawezekana kaka yake akamtenda kitu kibaya. Kwa hiyo tumekutana naye akiwa safarini kukimbilia kwa wajomba zake, na kwa wajomba zake hakukuwa karibu. Anapokimbia amechoka, amefika mahali ikabidi ajipumzishe. Akachukua jiwe akaliweka chini ya kichwa chake akajilaza. Na akiwa katika usingizi akapata njozi. Kwa kweli njozi ni aina ya maono, ni aina ya ufunuo. Katika njozi hiyo Mungu alijifunua kwa Yakobo. Yakobo aliona ngazi ambayo iko inaanza kutoka ardhini na kupanda mpaka mbinguni. Na juu ya ngazi hiyo walipanda na kushuka malaika wa Mungu. Ngazi hiyo kwa hiyo ilikuwa ni kiungo kati ya Mungu na watu wake. Yakobo alipoamka akatambua kwamba mahali alipolala ni mahali pa pekee, ni mahali patakatifu. Hata ninyi ndugu zangu mliokusanyika katika kanisa hili, mtambue kwamba tuko mahali pa pekee, mahali patakatifu. Kwa hiyo Yakobo akachukua lile jiwe aliloliweka chini ya kichwa chake, akaliweka wakfu na kwa kulimiminia mafuta, Na akapapa mahali pale jina jipya. Tumeambiwa kwamba hapo awali eneo lile liliitwa Luz, lakini kuanzia Yakobo alipopata njozi alibadili jina la mahali pale akapaita Bet El. Sasa kwa Kieramia Bet El ni maneno mawili ambayo yanasema nyumba ya Mungu. Kwa hiyo pale ambapo Yakobo alipata njozi pakatambulika kama mahali patakatifu, nyumba ya Mungu. Sasa leo sisi tunatabaruku nyumba hii iliyojengwa kwa mikono yenu, kwa juhudi zenu, kwa majitoleo yenu, kusudi muwe na mahali pa kumwabudu Mungu, muwe na mahali pa kusikiliza neno la Mungu, muwe na mahali pa kuadhimisha sakramenti, muwe pia na mahali ambapo mtamuomba Mungu, mtamtolea shukrani na mtajikabidhi kwake. Hapa tutaanzia safari yetu kama waamini, na Mungu atakapotuita kwake, hapa pia tutaletwa kuombewa, kusudi tunapoaga tuondoke hapa duniani tukiwa watu tuliopatanishwa na Mungu, tukiwa watu tuliokabidhiwa kwa Mungu. Yakobo alipaita mahali pale Bet El. Hapa ni Bet El yetu. Bet El yetu inaitwa kanisa. Lakini niwakumbushe, neno kanisa ni neno pana ambalo lina maana nzito. Nitaje walau maana mbili za neno kanisa. Kwanza kabisa, kanisa ni watu, watu wa Mungu, watu waliounganishwa na Mungu kwa njia ya ubatizo, watu waliowekwa wakfu wakafanywa kuwa watoto wa Mungu, ndugu zake Kristu na hekalu la Roho Mtakatifu. Wewe mbatizwa, jitambue kama nyumba ya Mungu. Kwa hiyo unayo heshima yako, unao wito wako, unao utume wako. Katika somo la Injili tutasikia Yesu akiwafukuza watu waliofanya biashara hekaluni. Kabla hatujafikia hata hiyo Injili, nataka nikuulize, je, wewe ambaye ni mtu wa Mungu, nyumba ya Mungu, ni biashara zipi unazoruhusu zifanyike ndani yako? Je, ni biashara ya ulevi? Ni biashara ya uzinzi? Ni biashara haidhuru ya kitu gani ambacho hakimpendezi Mungu? Hupaswi kuwa hekalu la dhambi. Unatakiwa uwe kweli mtu wa Mungu ambaye ni makao ya Roho Mtakatifu. Tukirudi katika somo letu la kwanza, Yakobo akisha papa mahali pale jina la Beteli, alipapa heshima kwa vizazi vyote, kwamba patabaki ni nyumba ya Mungu, ni mlango wa mbingu. Kwa hiyo ni mahali ambapo watu wa Mungu watapaheshimu kama mahali pao pa mawasiliano. Yakobo akaendelea na safari yake akiwa amejazwa neema na baraka.
Sisi nimesema ni hekalu la Mungu. Sisi ni kanisa, na tumekuwa kanisa tangu tulipobatizwa, tukafanywa kuwa sehemu ya familia ya Mungu. Kwa hiyo tujitahidi kuwa sehemu hai, sehemu bora ya kanisa la Mungu. Tusiruhusu uovu ututawale. Tusiruhusu dhambi itutawale, bali neema ya Mungu na ukuu wake udhihirike katika maisha yetu. Tukirudi katika tukio tunalolifanya la kutabaruku kanisa hii, ndugu zangu, tutakapolitabaruku kanisa hili na altare yake, tunavitenga kwa namna ya pekee. Mtavitumia tu kwa heshima, kwa ibada na kwa uelewa wa watu wa Mungu. Hapa mtakapofika hapa, msikae tena kama watu wasioelewa. Mara nyingine unaweza ukawa hapa kanisani, wakaja watu wakaketi wakaanza kusogoa, wakaja watu hata hawajui kwamba kuna sakramenti takatifu ya Ekaristi kwenye tabernakulo. Anakuja, anaketi, maisha yanaendelea. Mkifika kanisani hapa, basi tambueni kwamba pana heshima inayopaswa kutolewa, kwa kuwa Ekaristi takatifu itakuwa hapa. Unapofika hapa, piga goti, mwabudu Yesu wa Ekaristi, muungame Yesu wa Ekaristi. Na utakapofika hapa, hata kama Ekaristi haipo, tambua kwamba altare hii ambayo itatabarukiwa kwa sala na kupakwa mafuta ya Krisma inamwakilisha Kristo. Ni mahali patakatifu. Mara moja nikiwa katika moja ya majimbo nilishoyahudumia, siku moja katika adhimisho alikuja mtu akafungua filamu akaweka lile ganda juu ya altare. Sidhani kwamba huyo alijua heshima ya pale alipokuwa anatupa ganda la filamu. Ukijua heshima ya altare, basi utajua kwamba sio mahali pa kufanyia mbwembwe, ni mahali patakatifu kabisa. Na niwadokezee, ndani ya kanisa hili litakalokuwa limetabarukiwa, kuna maeneo nyeti. Kuna altare ambayo inamwakilisha Kristo na ni meza ya Ekaristi, na kuna ambo hii ambayo ni meza ya neno. Utakapokuja hapa kanisani, unayo haki ya kulishwa kutoka katika meza ya neno na meza ya Ekaristi. Kwa hiyo jipange vizuri. Unapotoka nyumbani uje umelenga kwamba unakuja kushiriki adhimisho takatifu. Unakuja kumtukuza Mungu, kumwabudu Mungu, kusikiliza neno lake na kupokea mwili na damu ya Kristo. Ndugu zangu, kanisa lenu ni zuri, ni matunda ya majitoleo yenu, ni matunda ya mshikamano wenu. Napenda niwapongeze wanaununio wote, nawapongeza kwa majitoleo mliofanya, nawapongeza kwa kazi nzuri mliofanya ambayo inadhihirisha majitoleo yenu, umoja wenu, imani yenu. Napenda niwaase mbaki imara, mbaki thabiti katika umoja wenu kama wanakanisa. Mbaki imara, mbaki thabiti katika imani iliyo sahihi, imani ya kanisa moja takatifu Katoliki la mitume. Tambueni kwamba hapa kanisani mnapata yote mnayohitaji kwa ajili ya usitawi na utakatifuzo wenu. Namuomba paroko wenu ajitahidi ahakikishe kwamba hapa mnalishwa neno la Mungu na mnalishwa sakramenti ya mwili na damu ya Kristo. Mchote nguvu na mtambulike kama watu wa Mungu, mtambulike kama vioo vya utakatifu. Kama mtalishwa inavyopaswa hapa kanisani, sielewi kwa nini muwe wahemeaji hemeaji. Sielewi kwa nini mje kanisani mnahudhuria misa, alafu mkishatoka hapa kwanza mnasema paroko amalize haraka twende kwa Mamposa. Paroko amalize haraka twende sijui kwa baba nani ile, baba Godi. Huko mnakoenda kuhemea hemea hakuakisi imani yenu. Tulieni nyumbani katika imani yenu, na kama mkiona kwamba hamlishwi vizuri, mwambieni paroko wenu, baba unatuacha na njaa. Baba, tunalo kanisa. Sisi ndiyo kanisa moja takatifu Katoliki la mitume aliloanzisha Kristo. Kwa hiyo hamna sababu ya kuzagazagaa huku na kule. After all, mnapozagazagaa kwa Kisukuma tungesema mnaenda kushengwa. Kushengwa ni kukamuliwa. Mnaenda kugeuzwa kuwa mtaji. Bakini katika imani yenu, simameni imara katika imani yenu, na Mungu awabariki na kuwalinda.
Basi baada ya homilia hiyo.